Maje karibu. Jina langu ni Mary Atwoli, mtangazaji wa ishara akiwa ni Meresha Witi.
Rais anayeondoka mamlakani Uhuru Kenyatta amevunja kimya chake kuhusu uchaguzi wa urais uliokamilika, akisema kuwa kiongozi wa Azimio Raila Odinga atasalia kuwa kiongozi wake licha ya William Ruto kuchaguliwa kuwa rais mteule kwenye uchaguzi mkuu uliokamilika.
Akizungumza katika mkutano wa wabunge wote wa Azimio ambao uliandaliwa katika kaunti ya Kajiado, Rais Kenyatta aliandamana na Odinga. Aidha, amesema kwamba ataiacha mikoba ya uongozi kwa amani na utulivu kwa rais mteule William Ruto.
Emmanuel To anatukunjulia jamvi la KTN leo.
Katika mkutano uliowaleta pamoja kwa mara ya kwanza kabisa wabunge wa chama cha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, mwenyekiti wa chama hicho Rais Uhuru Kenyatta, kiongozi wa Azimio Raila Odinga na aliyekuwa mgombea mwenza wa Raila Martha Karua waliwaongoza wabunge wa kikosi hicho kupanga mikakati ya ubunge mabunge yatakapofungua milango yake hapo kesho Alhamisi. Na katika mkutano huu wa faragha, Rais Kenyatta alisema Wakenya walipoteza nafasi mwafaka kupata kiongozi ambaye angeliwaleta pamoja Wakenya.
So today you think you have denied him, but you have denied yourself. Huh? You think you have denied him, but you have actually denied yourself. You denied yourselves that opportunity of healing and winning this country.
Rais Kenyatta pia akisema yuko tayari kuachia ngazi ya uongozi kwa amani kwa mujibu wa katiba.
Sisemi kwa sababu nachukia mtu. Kama ningechukia, singemsimamia huyu ndugu yangu miaka hiyo yote. Eh? Ningeenda kutafuta kabila yangu.
Rais Kenyatta alimsuta Rais mteule William Ruto akisema hana uwezo wa kuwaleta pamoja wabunge kutoka pembe zote nchini kwenye kikao kimoja. Kenyatta akiwahimiza wabunge hao kusalia pamoja na kuhakikisha wanapata uongozi wa bunge la taifa na seneti.
Mlikuja mkasema tuko Azimio. Kesho tunataka kuona kama tuko Azimio na kama mko Azimio. Kama umechaguliwa na tikiti ya Azimio, simama na Azimio.
Ujumbe huo huo pia ulihimizwa na kinara wa Azimio Raila Odinga aliyewataka wabunge hao kuwa na umoja na kuhakikisha kwamba wanachagua kiongozi wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka na spika wa zamani Kenneth Marende kugombea viti vya uspika katika mabunge ya seneti na bunge la taifa mtawalia.
Kenneth Marende as our candidate for the speakership of the National Assembly. We'll have His Excellency the former Vice President Stephen Kalonzo Musyoka as our speaker candidate for the Senate. And we are asking that even those who are not from our coalition to also see the value and the quality of the members, of the individuals that we are fronting.
None of us is available for sale. We will do our duty. We will do our duty to the people who elected us. We will remain faithful to the people who gave us votes.
Azimio iliyo na wabunge wengi katika bunge la taifa kikatiba inakabiliwa na mawimbi makali ya Kenya Kwanza yanayosukumwa na wabunge waliohamia upande wa rais mteule William Ruto.
We are here to ensure that those promises which were made by our opponents are delivered to the people. We know unga ni shilingi 200, tunataka irudi mpaka shilingi 70 ile walisema.
So itamaanisha pia mwenye anatafuta hicho kiti pia akuwa na umaarufu wake, anaweza pata kura hata kutoka kwa upande mwingine wa upinzani.
Na baada ya mkutano wa wabunge wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya, sasa kikosi hicho kinasema kina uwezo wa kupata kiti cha uspika katika mabunge yote ya seneti na bunge la taifa. Emmanuel To, KTN News, kaunti ya Kajiado.
Na maandalizi ya mpito wa mamlaka kutoka kwa rais.